Hello, hello, shalom, shalom. Bwana Yesu asifiwe, wana wa Mungu mahali popote mlipo, mnaoendelea kunifuatilia, mnaoendelea kunitazama, mnaoendelea kunipa sapoti, kunishika mkono katika kazi ya Bwana. Hivyo namshukuru sana Mungu kwa kunipa tena nafasi na kibali cha kuweza kukutanika tena mahali hapa. Lengo na makusudi ni kujifunza neno la Mungu, lakini pia tunamshukuru Mungu kwa kuiona siku hii ya leo, tarehe ya mwisho ya mwezi wa tatu, tunaingia mwezi wa nne. Namshukuru sana Mungu kwa sababu ni nafasi tu ambayo Mungu ameweza kutupa, ni neema tu ya kuweza kuiona siku au tarehe ya leo. Wapo wenzetu nao pia walitamani sana kuiona tarehe ya mwisho ya mwezi wa tatu, lakini kwa mambo ya hapo na pale hawakufanikiwa kuipata au kuiona tu tarehe ya siku ya mwisho wa mwezi wa tatu. Lakini mimi na wewe tumepatiwa neema, tuna afya njema, tupo salama kabisa, tuna changamoto yoyote, tunapumua vizuri kabisa. Hivyo tunamshukuru Mungu kwa sababu ni nafasi tu. Nipo hapa kuendelea kusema na wewe, kuendelea kujifunza neno la Mungu. Najua ulikuwa unatamani kuniona tena. Ni takribani wiki 2 sasa siposti mahubiri, posti mafundisho yoyote, masomo yoyote. Lakini ukimya si kwamba mtandaoni hatuonekani, tunaonekana, lakini tunapoonekana tunaonekana kwa mambo mengine ambayo pia hayo mambo yanaendelea kujenga mwili wa Kristo. Wiki moja katikati hapa nilikuwa nipo kimya kwa sababu nilikuwa kwenye maandalizi ya kuachia video audio ya wimbo wetu Tumekuona. Namshukuru Mungu, wimbo tayari umeshaachiwa, tumemuona. Wimbo mzuri, wimbo wa baraka, wimbo wenye ujumbe mzuri kabisa. Tumemwona Mungu akiendelea kufanya matendo makubwa kwenye maisha yetu, matendo makubwa kwenye kazi zetu, matendo makubwa ofisini kwetu, matendo makubwa kwenye kile ambacho Mungu ameweza kutupatia. Hivyo ni wimbo mzuri wenye baraka, unaweza ukausikiliza. Ingia kwenye akaunti zangu Tunaangaza Pasipoangazika au Benjamin Mahega, utaupata huo wimbo, ni mzuri kabisa kabisa, nikiwa nimeshirikisha kijana wangu Lucas Chiliwa, na yeye amepita mle kwa kapate huo ujumbe. Sasa sikuja kwa sababu ya kutambulisha wimbo wala sikuja kwa sababu ya wimbo. Kilichonileta hapa ni kuendelea kujifunza neno la Mungu. Tuna somo ambalo tulikuwa tumeshalianza na tulikuwa mwishoni, ni vipengele 9 tayari vimeshatoka. Kwa hiyo leo nipo kumalizia kipengele cha 10 katika somo letu, na baada ya kumaliza kipengele cha 10 basi tunamhitaji tena Roho Mtakatifu aweze kutupatia ujumbe mwingine tuweze kujifunza, kwa sababu dunia tulionayo bila kujifunza hatuwezi tukaishi kwa kulifahamu neno la Bwana. Kwa lazima tujifunze, lazima tuelekezane, lazima tupite sehemu fulani, lazima tujifunze hiki kinaenda hivi, hiki kinaenda hivi, ili tuweze kusimama katika mstari mmoja, mstari wa kumpendeza Mungu. Somo letu lilikuwa linasema mambo 10 hatari kwenye maisha ya wokovu, ambao tulianza pamoja na nahisi kila mtu ulibarikiwa katika kipengele fulani ambacho ulikuwa haukifahamu, kumbe hicho kipengele ni hatari sana kwenye maisha ya wokovu. Sasa sitaweza kuvieleza hivyo vipengele vyote 9, lakini leo tutaenda kwenye moja kwa moja kwenye swala au kwenye kipengele ambacho leo ni tumekimalizia, ambacho tulikibatiza baadaye tukakaa kimya. Sasa leo lazima tukimalizie ili wote tuweze kupata ujumbe ambao umejitosheleza. Hata tunaposema mambo 10 hatari kwenye maisha ya wokovu, basi mambo yote 10 yawepo kwenye chaneli yetu pendwa kabisa, Tunaangaza Pasipoangazika. Mambo yote yawepo, ili unapopitia la kwanza, la pili, la tatu, hakikisha mpaka la 10 Unalipata. Ni somo zuri, wengi wamebarikiwa, wengi wamejifunza, wengi wamebaini kwamba kumbe nikifanya hiki ninahatarisha maisha yangu ya wokovu. Na watu wengi wanadharau vitu vidogo, wanaamini hivyo labda ni vya kawaida, kumbe hivyo vidogo ndivyo vinaenda kuua huduma yako, vinaenda kuua, yani vinaenda kuua kizazi cha Injili kwenye maisha yako. Kwa hiyo ni lazima tudili navyo hivyo vidogo vidogo ambavyo wengi wanavidharau, wakati hivyo vidogo ndio vinaweza kuhatarisha kwenye maisha yako. Ni sawa na watu wanasemaga, wengine wanasemaga dhambi kubwa ni kuua, lakini sio kuua tu ndo dhambi kubwa. Elewa, hata uongo ni dhambi kubwa sana, lakini wengi wanasemaga kuua ndo dhambi kubwa. Hakuna dhambi kubwa na ndogo, dhambi ni zile zile. Unapofanya dhambi ni lazima uombe rehema, ni lazima uombe toba. Kwa hivyo vitu vidogo vidogo ni lazima tudili navyo ili watu waendelee kubaki katika mstari ulio bora, wasitoke nje ya wokovu. Kwa hiyo mambo 10 hatari kwenye maisha ya wokovu, tumeshajifunza mambo mengi, lakini leo kipengele cha mwisho kinasemaje? Kipengele cha mwisho kinasema mambo 10 hatari kwenye maisha ya wokovu ni usherati. Usherati. Usherati sio neno geni sana kwako. Usherati miongoni mwa vitu ambavyo ni hatari sana kwenye maisha haya tuliyonayo, maisha ya wokovu, ni kitu hiki kinachoitwa usherati. Usherati unaweza ukalichukulia ni neno dogo sana, lakini miongoni mwa dhambi ambayo imeenea sana na inazidi kupanda mbegu kubwa sana na inazidi kumea kila kuitwapo leo katika kanisa la leo ni usherati. Chanzo cha dhambi, chanzo cha kutoka watu kwenye wokovu ni usherati. Ngoja nikwambie, hakuna sehemu ambapo shetani anapawinda kumharibu Mkristo yoyote ambaye hajaokoka au yani ambaye ndo anataka kuokoka au yule ambaye tayari ameshaokoka. Hakuna sehemu ambayo shetani anaiwinda kwa hamu kuja kukuharibu wewe kama kwenye sehemu la usherati. Usherati ndicho chanzo ambacho kimewafanya vijana wengi waliopo kanisani leo kutokumuona Roho Mtakatifu kwenye maisha yao, kutokukutana na sauti ya Bwana. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya usherati. Ngoja nikwambie, unaweza ukawa upo kanisani, unasali, unaimba vizuri kabisa, unamtukuza Mungu, lakini kitendo cha kutoka nje unaenda kukutana na mitego ya shetani ambayo tayari ameshaiandaa ili kukuondoa wewe kwenye fomula nzuri ya Mungu, kukuondoa wewe kwenye mstari mzuri wa Mungu. Na kwa sababu gani tunakutana na hizi changamoto na tunashindwa kuzikabili, tunashindwa kuzimudu hizi changamoto? Hizi changamoto zinatushinda wakati ni changamoto ndogo ambazo tulihitajika sisi tuzishinde, lakini nafika sehemu hizi changamoto au mitego ya shetani tunajikuta tumeingia kwenye mitego ya shetani, hasa vijana wa kiume na vijana wa kike. Ni kwa sababu moja, ni kwamba nilizungumza siku moja kwamba tunaukurupukia wokovu pasipo kujua msingi wa wokovu ni nini, pasipo kujua kwenye wokovu kuna nini hakihitajiki, pasipo kujua kwenye wokovu ni nini hakitakiwi kabisa. Sasa tunajikuta tunaenda kwenye wokovu alafu bado tunaingia na makando makando ya nje. Sasa hayo makando ndio yanatufanya tunapotoka kwenye wokovu kwa wakati fulani tunaingia nje ya wokovu, basi tunakutana na hizo changamoto, na ndio maana tunashindwa kuzikabili. Usherati ni kitu ambacho kinakabiliwa au unaweza ukakimudu wewe kama kijana na hiyo njia ukashindwa kabisa, au njia hiyo ikashindwa kuukamata wewe. Sasa tunaingia kwenye wokovu, tunaukurupukia wokovu, tunauona wokovu kama ni kitu cha mzaha. Kwa tunaingia kwenye wokovu bado hatujawa tayari kuenenda na wokovu. Sasa tumeokoka, lakini bado huku nje tunapokutana na mabinti bado tunawatamani. Huku nje tunapokutana na vijana wenyewe, watoto wa kike, bado unatamani. Yaani unaingia kwenye wokovu, haya mambo bado hujayaacha. Hiyo ni hatari sana kwenye maisha ya wokovu. Kuokoka ni mabadiliko Ambayo ni lazima ubadilike. Ulikuwa unaishi maisha haya, lazima uchenji, uishi kwenye maisha mengine ya wokovu. Sasa kama unaingia kwenye wokovu na wakati bado hujachenji maisha, itakusumbua sana kwenye wokovu wako, na ndio maana utajikuta unaingia, lakini ukitoka, wenzako wana uwezo wa kushuhudia, wana uwezo wa kusoma Biblia, wana uwezo hata wa kuomba, lakini wewe upo kwenye level ile ile. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu ulikurupukia wokovu alafu ukashindwa kuacha mambo ya nje. Sasa kuna vijana tupo nao kanisani, bado wana mienendo ya kisingeli, bado wana mienendo ya ajabu ajabu. Chanzo ni nini? Chanzo ni kwamba walikurupuka kwenye wokovu, wakashindwa kujua msingi wa wokovu. Wokovu na msingi wake, wokovu na taratibu zake. Maisha ya wokovu yana namna ya kuyaendesha. Sasa ukiingia bila kujua namna ya kuyaendesha, basi utajikuta unadondokea pua, alafu unaumia vibaya sana kwenye maisha ya wokovu. Na ndio maana kuna wengine waliingia vibaya kwenye wokovu, na walipokuja kudondoka hawakuweza kabisa kuamka. Ni kwa sababu gani? Walikurupuka, wakajikuta wanadondokea pua, wakashindwa kuinuka kwa sababu ya maumivu. Kwa hiyo neno usherati ni changamoto ambayo kwa sasa ipo kwenye kanisa hili tulilonalo. Ni changamoto ambayo kwa sasa ipo kwenye taifa hili la kwetu. Ni changamoto ambayo tupo nayo kwa sasa kwenye kizazi hiki, hasa kizazi cha 2000 kimetawaliwa 99% na neno usherati. Je, tutawezaje kumkwepa shetani? Tutawezaje kusimama imara ili mitego ya shetani isiweze kupata nafasi kwenye maisha yetu? Sasa tunashindwa sasa kumudu haya majaribu kwa sababu ya kukurupuka wokovu. Acha tusome maandiko. Maandiko yanatueleza nini au yanatufundisha nini? Tumwangalie mtu mmoja anaitwa Paulo. Tumwangalie mtu mmoja anaitwa Paulo hapa kwenye kitabu kile cha Matendo, kwenye kitabu kile cha Wakorintho sura ile Wakorintho wa kwanza sura ya 6 na ule mstari wake wa 18. Wakorintho wa kwanza sura ya 6 mstari wa 18. Biblia inasema, ikimbieni zinaa. Kila dhambi aitendayo mwanadamu ni nje ya mwili wake, ila yeye afanyaye zinaa kutenda dhambi juu ya mwili wake mwenyewe. Hapa Paulo anasema tuikimbie zinaa. Chanzo zinaa ndo hiyo hiyo uasherati. Paulo anasema ikimbieni zinaa. Lazima tuikimbie zinaa. Sasa kuna watu waliingia kwenye wokovu alafu wakashindwa kuikimbia zinaa. Paulo anaposema ikimbieni zinaa, maana yake unapookoka uachane na vitu vyote vya nje. Kama wewe ulikuwa ni malaya, kama wewe ulikuwa ni mzinzi, kama wewe ulikuwa unatongoza wake za watu, kama ulikuwa unatembea na waume wa watu, uwakimbie. Maana yake uikimbie zinaa. Uachane na kitu kinachoitwa uasherati. Uachane kutembea na wake za watu, uache kutembea na waume za watu. Wewe binti, uache kutembea na kila aina ya kijana. Alafu wewe unayefanya hivyo vitu umeokoka na upo kanisa na unamtukuza Mungu, unamwimbia Mungu, ndo soro wa kwaya, ndo kiongozi wewe wa sekta fulani kanisani, ndo unayefanya vitu hivyo. Lakini Paulo anasema ikimbieni zinaa. Mtu anayefanya hivyo vitu anamchukiza Mungu. Lakini watu waliingia kwenye wokovu wakashindwa kuikimbia zinaa, wakashindwa kukimbia uovu wa kwenye mwili wao. Kumbe tunajikuta tunaharibu sisi wenyewe maisha ya wokovu, tunayaharibu sisi wenyewe kwa kutokuzingatia wokovu, kwa kutokuzingatia nini tufanye, nini tuache. Watu wameingia kwenye wokovu, Bado wana vijana wameingia kwenye wokovu, wana wanawake wengi, mabinti wengi, na kila binti unamwahidi kumwoa, kila binti unasema utamuoa, kila binti ukajikuta unaingia kwenye wokovu, alafu ulipofika kwenye wokovu ukaambiwa kwenye wokovu kuna moja mbili tatu. Kama hujafika muda wa kuwa na mwenza, hauruhusiwi kuwa na mahusiano ya baina ya wewe na binti yeyote, hauruhusiwi. Alafu huku umewapanga, kwa unajikuta hicho kitu kinakuumiza, kinakusononesha, kinakunyima amani kiasi ya kwamba unajikuta unadondoka kwenye uzinzi, unadondoka kwenye zinaa, unashindwa kuamka. Na ndio maana leo kuna watu wengi wamedondoka kwenye wokovu wakashindwa kuinuka. Kwa sababu gani? Hawakuweza kuvikimbia hivyo vitu. Paulo anasema ikimbieni zinaa, tuikimbie zinaa. Je, wewe ulikimbia zinaa au bado upo nayo zinaa na bado unasali zinaa? Paulo anasema tuikimbie, tukae mbali nayo, tuachane na kitu kinachoitwa zinaa. Paulo anasema, je, wewe umeshakimbia zinaa? Hapana, hapana. Wokovu nishasema, wokovu sio lele mama. Wokovu ni mgumu. Kama umekubali kuokoka na kumpokea Roho Mtakatifu, ni lazima uachane na vibinti, ni lazima uachane na vijana, ni lazima uwe safi, uwe mpya. Sasa unatoka kanisani unaanza kuongea ubibi, sijui huna hata dalili za kuoa, huna hata namna, hujui hata lini utaoa, alafu huku unaita bibi, huku unaita sijui nani, alafu nataka kuniambia Roho Mtakatifu atakaaje hapo kwenye mwili mchafu kama wa design hiyo? Mwili unaofanya dhambi ni mchafu, mwili huo ni mchafu na haumpendezi Mungu. Mwili wowote unaofanyisha dhambi ni machukizo mbele za Bwana Mungu wako, ni machukizo. Kwa hiyo ni lazima tuachane, tuvikimbie hivi vitu vya kidunia, tutake kile ambacho Mungu anatuelekeza. Kwa mambo 10 hatari kwenye maisha ya wokovu ni usherati. Usherati ndio wimbi kubwa ambalo limewafanya vijana wengi waumie. Usherati ndio wimbi kubwa ambalo limeteka watu wengi ambao hawa watu jehanamu inawasubiria wao. Kwa hiyo mwana wa Mungu, hakikisha unapookoka wachane na vitu vingine, udili na kitu kingine, wachane na kitu kinachoitwa sijui zinaa, sijui kijana wa kiume, sijui mademu, sijui kitu gani. Achana na hivyo vitu. Wakati wa Bwana ndio wakati sahihi, atakuja yule ambaye Bwana amemwandaa juu ya maisha yako. Mungu akubariki sana. Langu jina Benjamin Mahega. Tunaangaza pasipo angazika. Amen.